Hapa tulipo ni katika shule ya msingi ambayo ipo katika kata hii ya Mlimani, na hapa chini kama mnavyoona tupo kwenye mradi wetu wa ujenzi wa vyoo. Kimsingi tuna shida kubwa ya vyoo kwa vijana wetu wa shule za msingi na sekondari, lakini katika eneo hili kuna huu mradi wa ujenzi wa vyoo lakini ambao haujaisha kwa 100%. Lakini kwa jinsi tulivyojipanga manispaa, lengo letu ni kuleta fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa huo mradi ili uweze kutoa huduma kwa vijana wetu. Kama mnavyoona vyoo ambavyo wanavyo havistahili kutumika na vijana wetu na watoto wetu, lakini tunategemea kwamba kwa ujenzi huu tuliofanya hapa wa matundu karibu 10 na yakizingatia ile jinsia, lakini vile vile na wale watu wenye ulemavu, tunaamini tukimaliza mradi wetu huu watoto wetu hawa wataweza kupata sehemu nzuri ya kuweza kujisaidia.
Huu mradi una matundu mangapi ya vyoo?
Kuna matundu 10 ya vyoo.
Nani anatekeleza mradi?
Ni halmashauri kwa fedha za ndani.
Anasimamia nani?
Anasimamia afisa mtendaji kata.
Mpaka sasa hivi imegharimu shilingi ngapi?
Ndio. Milioni 10.
Milioni 10. Matundu mangapi?
Matundu 10.
Matundu 10. Kati ya matundu 10 hayo, stafu ipo? Stafu ina matundu mangapi?
Katika matundu 10 hapa tumetoa matundu mawili ya staff, kwa hiyo akabaki matundu 8 kwa ajili ya wanafunzi
Kwa mgawanyo gani?
wa jinsia ya ke na jinsia ya me. Kwa huku wameweka ke, kule wakaweka me.
Una wanafunzi wangapi?
Na wanafunzi 333,
Wa kike wangapi?
wa kike 178, 156.
Wa kiume?
Mwenyekiti, samahani. Kwa hiyo walimu na wenyewe wanakuja huku huku.
Watakuja kwa huku, wataingilia kwa hapo.
Why?
Yaani ni hivi vya nje, si ndio?
Ndio.
Milango ya nje.
Ndio, mlango ya nje.
Yaani ina maana anaongozana na mwanafunzi.
Kuna milango ya nje na ndani na wa kiume wawili. Hiyo lakini iwe na njia separate, kusiwe njia moja, tusije tukawapa kashfa walimu wetu. Kukiwa na mlango na mwingiliano wa mlango mmoja. Mpaka sasa imegharimu milioni 10. Matundu 10 kama yalivyo. Mmeshapiga plasta ndani kote, si ndio?
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tupo katika shule yetu hii ya msingi iliyopo kwenye kata hii ya Mlimani. Karibu sana. Tuna changamoto kama ambavyo umeanza kuziona za vyoo, lakini ofisi za walimu, lakini vile vile kwa maana ya darasa hapa pana upungufu wa darasa moja kwa vijana wetu, lakini kwa maana madarasa mengine yote madawati wanayo na watoto wanakaa vizuri na walimu wanaendelea kufundisha. Tunawashukuru kutokana na changamoto walizokuwa nazo, lakini bado wanaendelea kukabiliana nazo na kuendelea kuwafundisha vijana wetu waliopo katika shule hii. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kupata maelezo ya kina kutoka kwa mwalimu mkuu, lakini vile vile na kuwahoji walimu mazingira ya kazi yao, na mwisho wa siku sisi tuweze kukusikia, kupata maagizo yako ili tuweze kuyatekeleza.
Waliopo kazini ni 14, mmoja yuko masomoni.
Taarifa hii nani mtendaji hapa? Mtendaji nani? Sasa maelekezo yako hivi. Barua za walimu ziende moja kwa moja kwa mwenyekiti wa mtaa, zikimhitaji huyo mzazi wa mtoto husika kufika hapa, na nakala zake wanakilisha afisa mtendaji wa kata. Afisa mtendaji wa kata utamwambia katibu wa CCM. Mwenyekiti wa mtaa asiyewajibika katika hilo, huyo sio kiongozi wetu na lazima aondoke. Taifa hili hatutaki kufuga wajinga kwa sababu uzembe tu mwenyekiti mmoja wa mtaa asiyetaka kushirikiana na watu.
Unaona vizuri? Lazima muwasaidie hao walimu. Hao ndio walezi wakubwa kuliko hata sisi wenyewe wazazi. 12 anakaa na mtoto mpaka saa 12 jioni. Yeye madarasa yale ya mitihani yote yale yanatoka saa 11, si ndivyo? Sasa lazima muwasaidie hao. Kaa na wenye vitu wako wa mitaa waambie maelekezo hayo. Wakikutana na afisa mtendaji wataambiwa. Pamoja pia mwambie na diwani. Tumefahamiana? Mwambie na nani? Diwani. Yaani ile asijifikiria mara mbili, ili nitoe ushirikiano kwa walimu, nisitoe ushirikiano kwa walimu. Walimu wa hisabati wako wangapi?
Hisabati tuko
Mbwa watatu eh? Wanatosha mwalimu?
hawatoshi kwa kufundisha somo la hisabati,
Hapa wapo wale walimu ambao wameshuka kutoka sekondari.
yupo mmoja.
Yupo mmoja. Waongezeni sasa. Kwa jinsi taaluma ilivyo hapa, tuongeze wale walimu kutoka sekondari waje hapa, wainue kiwango cha taaluma. Tumefahamiana vizuri? Wapo walimu wale ambao walitoka sekondari kule wakashushwa, si ndivyo? Waje hapa. Wasije wote. Waje walimu wa science wasaidie watoto wetu katika kukuza taaluma. Wasaidieni na walimu ambao wapo sasa. Walimu, hongereni sana kwa kazi ngumu mnayoifanya, lakini kubwa tumeona watoto wetu wapo katika mazingira salama na mnapambana kuwasaidia. Ratra yupo DC? Ratra yuko wapi? Ratra.
Mkuu, nishawapa maagizo mwenyekiti.
Haya mkurugenzi, mimi naomba kitu kimoja huku, wekeni ruti ya bajaji. Hawa wanakujaje kazini wasiokuwa na usafiri? Na wale pale pale hospitali. Wekeni ruti ya bajaji ishie hapo Towera hospitali. Ije uzi hapo irudi mjini. Jamani, tumefahamiana vizuri?